Fanyeni na Bwana Yesu, fanyeni kiroho. Bwana.
Kwa jina naitwa Anita Makota, ni afisa maendeleo ya jamii manispaa ya Ubungo, na kazi yangu kubwa katika manispaa ninaratibu masuala ya ukatili wa kijinsia pamoja na naratibu shughuli zote za watoto katika manispaa ya Ubungo. Mkurugenzi ameniambia, amesema anawapenda sana na anawasalimia.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Mary Mwakisiala. Nilipata mwaliko Mary. Nilipata mwaliko kupitia viongozi wa kikundi hiki. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya mazingira ya watoto wanaishi katika mazingira magumu katika mtaa wetu. Sasa kikubwa ambacho nimekiona ni ushirikiano ambao walituonyesha hiki kikundi katika kuwasaidia hao watoto. Ninachosema kwamba wakiongezewa nguvu hawa, wakipata elimu hawa, watasaidia sana katika kuwasaidia hawa watoto wetu ambao sisi kama viongozi wa serikali ya mtaa tunawatambua na kutafuta misaada kama hiyo. Kwa hiyo hawa ni moja kati ya watu ambao wanatusaidia. Walisaidia karibu watoto kama 50. Kwa sababu tuliwaomba vitu vingi, walikuja kujua matatizo ya watoto. Kwa hiyo unakuta kuanzia miaka 6 mpaka miaka 15 huyu mtoto ni wa maskini, ni mjane. Ya, kwa hiyo sasa walichotusaidia ni kuwapa angalau watoto madaftari, peni na sabuni za kuogea. Tulitamani sana hawa watoto wetu wa mtaa wetu angalau wakawa na bima ya afya. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawashukuru sana, na nilipopata mwaliko wa grupu hii nilifurahi sana kwa sababu niliamini jamii yangu ya mtaa wangu na wauongoza angalau utakwenda kusaidika hata kwa hicho ambacho watafaidika wenzetu. Thank you.
Naitwa Lois Kayumbo. Mimi ni mwalimu mstaafu wa siku nyingi, maana nina over 70 huko miaka yangu. Nimeanza na kikundi hiki, mimi nimekuwa mwenyekiti, baadaye nimestaafu, lakini bado ni mshauri wao. Mimi nimefurahi sana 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 mama, wewe kuja huku na kuleta mambo haya mazuri. Umekuja wakati ambao ni mzuri, the right time. Napenda niseme tu kidogo, serikali yetu kwa kipindi hiki na mambo sasa ni mazuri, kwamba lazima ufanye kazi ili uweze kuishi maisha mazuri. Lazima tufanye kazi ili tuishi na tuwalishe na tuwatunze watoto wetu. Ndio maana tunasema kwamba wakina mama hawa tunafanya kazi kwa sasa kuliko hata waume zetu. Tunasaidiana, sio kama zamani. To bring everything for you. Kwa hiyo mama, ninakushukuru sana. Thank you very much.
Maswali na majibu. Question and answer session.
Nilitaka kujua tu kwa sababu gani mmejiita washindi wakati bado mna challenge.
Jina ni jina tu. Mimi naamini kwamba kujiita mshindi tumejipa moyo. Kwa sababu wengine tulikuwa tunaona kwamba maisha yetu ni ya shida, lakini tulipoenda kuona watu wana shida zaidi, basi tukaona kwamba kumbe sisi ni washindi. Mimi naongea kutoka moyoni kwa sababu nilijiona mshindi. Namshukuru huyu mama kwa sababu huyu mama, mamangu amefariki, lakini sasa hivi naona kama mamangu yuko hai kwa sababu mama ndo aliniunganisha na huyu. Kwa hiyo amenipeleka sehemu ambazo nimetembea.
Different areas.
Kwa hiyo nikaona kumbe mimi ninaweza hata kama naona maisha yangu ni ya shida.
So I came to realize I'm able, even if I'm suffering, but wow, I'm a winner because I'm not worse off.
Na ndio pendekeza jina la Mshindi Group.
And that's why we picked the name Mshindi Group.
Kwa sababu nimeonana na wakina mama ambao wanafanana na mimi pia.
Because I met other women who are in the same predicament as I.
Kwa hiyo naona siwezi kuongea zaidi nisha.
Wamesema kuhusu bima. Sasa mkiwapatia bima baada ya mwaka itakuwaje?
Hizi familia ambazo tunazitambua tumeziundia magroups ambazo na wenyewe wanawekeza kidogo kidogo. Kwa hiyo naamini wakipata elimu zile akiba zao ambazo na wenyewe mwisho wa mwaka wanagawana, then kuna hela ambao wanabakiza pale, at least itawasaidia.
You do have different group CBOs, but not all of them are registered. Only this group is registered officially. They do have a system, but not every group is savvy and ready to be able to get the sponsors. We want the people to support themselves. We'll give you the knowledge. We'll assist you, but we can't assist you more than 3 years. Simply translated. Hata kama tutakwenda kuwasaidia, hatuwezi kuwasaidia zaidi ya miaka mingapi? Miaka mingapi? Tutarudi kwenye uongozi, watajua namna ya kufanya. Tuangalie, je, unataka wasaidie watoto au unataka wasaidie zahanati? Unataka wanunue insurance au unataka tuwape viti? Unataka viti au unataka meza? Au unataka tuende Zanzibar tucheze kidogo? Na yenyewe pia ni nzuri, right? Okay.
Who do they rent the chairs and chairs to?
Okay, most of the time they rent the chairs to those who have birthdays. Funeral is a big deal. The way we celebrate funerals and stuff is a big deal. Weddings, meetings, government meetings. So they've been coming here and the 20 chairs are nothing. If people are meeting 100 or 50, so and it's a good project for them. How much do you rent it for? Okay, they rent it 500 shillings per chair per day.
How do you ensure you get the same number of chairs back that you rented?
So basically, if you come to rent the chairs, they have a contract in writing. And if I give you 10 chairs, you bring 10 chairs, and if one of them is broken, you have to replace it equivalent. So and that's in writing, and because they are registered, they can actually take legal action within the community.
Do you also rent tables? Or it's just the chairs?
The tables were needed, but they know they could not afford tables because tables cost a little bit more. But if they get 200 chairs, they will need 20 tables, which seats 10 people. And each table is 40,000 shillings, which is like around $20.
Naitwa Oleska Msamba. Naomba nitoe mafanikio yangu ya kikundi cha Mshindi. Nalima tangawizi Songea. Shida kubwa ni soko. Nimelima lakini nimekosa soko. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama mwana kikundi cha Mshindi, kama inawezekana mkatusaidia kama kikundi, tukawa tuna mradi wa kulima tangawizi halafu mtutafutie soko. Nashukuru sana kwa maombi yangu kama atafanikiwa.
Asanteni sana. Thank you. Thank you. Thank you. Kumbukeni, jitambue kama ni mshindi oye.
Kwa kweli tunashukuru mchango wenu ni mkubwa sana. Naamini wenzetu walioanza watatamani tena na tena. Sasa tuna mzee wetu, yeye alikuwa ni profesa wa chuo kikuu kishiriki Muhimbili, lakini bahati mbaya amepoteza miguu yote miwili.
Retired chair. But
Kwa hiyo tungeomba kwa pamoja, kwa umoja wetu tukamsalimie pale, maana aliposikia
out of respect, we would like for us to stop by and to say hi.
huu ugeni unakuja, basi akasema waje wanione hata angalau kwa sekunde moja tu, sababu anakumbuka naye wakati amefika Marekani, marehemu Joas Mshala ambaye ni babake Mr.
The YBB uncle, the one who invited
Mshala alimkaribisha kule na akakaa kwake.
Kazi kwa moyo,